E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Soka TV, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza taarifa za kimichezo ambazo zimekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, ni kusogezee zile taarifa ambazo zimeweza kukuandalia katika michezo katika siku ya leo. Bwana, issue nzito ama issue nzima inamhusisha bwana mchezaji Simon Msuva, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye bwana alisadikika anajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa mwaka 2021 2022 ligi kuu Tanzania bara. Issue ni kwamba mchezaji huyo hapo bwana Simba ameweza kumpiku klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuweza kumtangaza rasmi Simon Msuva kuweza kusainishwa katika klabu ya Simba Sport Club. Hizi taarifa bwana zimekuwa gumzo kubwa na zimekuja hivi punde na zimekuwa ni breaking news kwa watu wengi sana, zimeweza kuwashangaza kutokana na kile bwana ambacho wameweza kukiona. Tayari Simba Sport Club wameshaweza kumsainisha mchezaji huyo, na mashabiki wengi wa Simba Sport Club walikuwa hawatarajii mchezaji huyo kama atasaini katika klabu ya Simba. Ila wale mashabiki wa Yanga walikuwa wanaamini moja kwa moja muda sio mrefu anaenda kutangazwa katika klabu yao Simon Msuva, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Simba wanazidi kufanya usajili wa kushtukiza na usajili huo unakuwa ni usajili makini kweli kweli, ambapo wamekuwa wakiwatambulisha wachezaji wakubwa kabisa wenye majina na wachezaji hao wamekuwa ni tegemeo sana katika timu hiyo kutokana basi na majina ama nafasi wanazozicheza, na hii imekuja baada ya kuweza kukosa ubingwa msimu huu. Hivyo basi wanataka kusajili wachezaji waweze kufumua kikosi chao na kukiweka katika mfumo ulio sahihi ili basi kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa mwakani pamoja na ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section kwa taarifa nyingi zaidi.